Ni makundi ya nzige wa jangwani wakiwa katika eneo hili la Longido, na tunaelezwa tayari wameshaanza uharibifu wa kiasi katika maeneo ya malisho.
Ilikuwa tunaomba serikali msaada ya haraka ili atuokoe, maana hii tukikaa hivi inakuwa shida kubwa sana.
Hapa tupo na moja ya wataalamu wa kilimo na pengine wanauelewa mpana kuhusiana na wadudu hawa.
Unavyowaona hawa nzige hapa bado ni wadogo, hawajaweza kuwa na uharibifu mkubwa katika mimea. Kwa sasa hivi tuko hapa na kikundi cha wataalamu. Ni kwamba wataalamu tupo, tumekuja na vifaa, tuna mabomba, motorizer, tumekuja na viuatilifu kwa maana ya sumu, na tuko hapa maeneo haya tangia usiku, na sasa hivi muda huu wa asubuhi bado ndio wanaanza kuruka. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tutawadhibiti.
Na tuendelee tu kuomba serikali kwamba wachukulie jambo hili kwa uzito zaidi, sababu kweli ni kwa jinsi tunavyofuata kwa wataalamu wanatuambia kwamba wakiendelea kukaa ndani ya siku 4 wanaendelea kuzaa, na ndani ya siku 4 wanakuwa na uwezo wa kula majani kwa wingi. Maana yake kwa sasa inaonekana bado wanakula kidogo sana.
Kutokana na ukubwa na hali halisi ya tatizo lenyewe, Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda naye anafika katika eneo hili kujionea sasa ukubwa wa tatizo lenyewe, lakini na kuainisha ni mikakati gani ya dharura na ya haraka ambayo serikali inaiweka kuhakikisha tatizo hili haliendelei kuathiri maeneo ya malisho katika eneo hili la Longido.
Tukichelewa tunaweza tukasababisha madhara, na tunafahamu wenzetu Kenya wanapambana nao kweli kweli.
Fanyike juhudi yoyote ndege ije, maana umeona walivyotawanyika na walivyo wengi, ili wazuiliwe, maana yawezekana leo isipowadhibiti hapa wakaingia maeneo ya Arusha ambapo msongamano wa watu ni mkubwa na mashamba ya watu, maana sisi huku sio wakulima sana, ni wafugaji zaidi. Mimi nadhani madhara yatakuwa sasa ni ya kitaifa, sio ya wilaya hii ya Longido.
Kudhibiti nzige ni swala moja, usalama wa wananchi na watoto waliopo katika maeneo haya ambapo zoezi la kudhibiti nzige hawa ni jambo jingine, na hili ndilo linalosisitizwa na Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda.
Kuanzia kesho tutaanza kunyunyizia viuatilifu hivyo kwa kutumia ndege. Asubuhi tutaanza kwa wilaya ya Longido, na baada ya hapo ndege hiyo itahamia Simanjiro kufanya kazi hiyo hiyo ya kufuatilia makundi, kuyapata mahali yalipo, na kama eneo hilo sio makazi ya watu na ni eneo ambalo halina watu, tutanyunyizia na kuwaua nzige hao.
Katika wiki hiyo takriban siku 4, wanafunzi wa shule ambazo ziko katika maeneo yote ambapo zoezi hili litafanyika hawatakwenda shule. Kwa hivyo wakuu wa shule na walimu wakuu, natoa maelekezo kwamba wanafunzi wabaki nyumbani. Lakini pia natoa maelekezo kwa wazazi pamoja na walezi kutowaruhusu watoto kuzunguka maeneo hayo ambayo yatakuwa yamewekewa viuatilifu hivyo vya kuua nzige. Lakini pia kwa watu wazima na watu wote na wananchi wote ambapo maeneo hayo ndege itapita kwa ajili ya shughuli ya kuua nzige, tusijihusishe na kuwaokota nzige au kuwala au kufanya chochote kwa muda wa takriban siku 4.
Yale maeneo ambayo tutamwaga viuatilifu tutatoa taarifa. Tunashirikiana na halmashauri na viongozi wa wilaya, viongozi wa tarafa, kata na vijiji. Tutayatambua, tutamwaga tu maeneo ambayo sio makazi ya watu, maeneo ambayo sio shule, maeneo ambayo hakuna watu. Walakini kama alivyosema mkurugenzi, tukishaainisha yale maeneo ambayo tutamwaga, tutatoa taarifa. Kwa mfano hapa taarifa zitaanza kutolewa leo jioni na usiku kwamba eneo hili kesho ndege itapita kumwaga viuatilifu, kumwaga sumu, labda niseme hivyo, kumwaga sumu. Maeneo hayo tunaomba moja, wananchi wasipite maeneo hayo, watakuwa wameambiwa, tutakuwa tumeweka vibendera, watajua kabisa eneo hili ndio tutamwaga sumu. Kwa sasa tunafuata makundi yakitua chini, tunamalizia pale pale.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Longido mkoani Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.